Ya kijamii imekuwa na ushawishi mkubwa wa kutaka kuvuruga amani, ikiwemo TikTok, ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube, ikiwemo na WhatsApp na mitandao mingineo. Lakini mitandao hii, mimi kama binafsi ningekuwa na uwezo, ningeomba vyombo vya mamlaka husika vimshawishi Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu anagombea, kwamba vyombo hivi vya mitandao siku 5 kabla ya uchaguzi mitandao izimwe, kwa sababu ndiyo yenye ushawishi mkubwa wa kuleta vurugu katika taifa la Tanzania. Inakuwaje leo mtu yuko Marekani anaorganize watu hapa Tanzania? Inakuwaje leo mtu yuko Kenya anaorganize hapa watu Tanzania, na watu wengine bendera fata upepo? Sasa wale bendera fata upepo ndio wanakufaga kama kuku. Nenda kapige kura tarehe 29, rudi nyumbani kwako kapumzike, kasikilize nani anayefaa kuchaguliwa, nenda kamchague. Usiingie katika mkumbo wa kumtukana rais, usiingie katika mkumbo wa kutukana viongozi. Leo ukizungumza hivi wote tunaitwa machawa. Sasa mnataka tuwe machawa? Sisi tunaitetea nchi, tunazungumzia amani, tubaki katika madhabahu zetu, tuwahubirie amani watu wetu. Na wanasiasa tunawasihi na nyinyi kuweni na kauli nzuri ambazo mnajua kauli hizi hazitolivuruga taifa hili. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwaipopo, rais amesema baada ya uchaguzi siku 100 kutakuwa na maridhiano. Hakuna kauli nzuri kama kuzungumza. Uislamu unaruhusu watu wanapogombana wakae, wazungumze, wajadiliane, kila mmoja atoe tofauti yake. Na wasihi wanahabari, na wasihi wanasiasa, na wasihi viongozi wa dini mpo hapa, na wasihi na vijana wa Tanzania ambalo ni taifa la kesho. Amani ni tunu kubwa sana, ikipotea kuirudisha kwake kasi yake ni kubwa. Tembeeni muone mataifa na mataifa jinsi gani yamegawanyika kwa sababu ya amani yao imeondoka, na kuirudisha ni kazi kubwa. Ndugu zangu mababa askofu, nawaomba tusihi sana kuliombea taifa letu, tusihi sana kuwaombea vijana, tusihi sana kutoa maneno ya maadili katika makanisa yetu na misikiti yetu, tutafanikiwa. Nashukuru Sheikh Mwaipopo, mimi sina maneno ya kusema. Maneno yangu wanahabari, viongozi wa dini, wanasiasa na wanaharakati, hawa wanne ndio watakaolivuruga hili taifa letu la Tanzania. Kama watatulia, taifa litakuwa na umoja. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tunakula milo mitatu. Mimi nimeondoka asubuhi, nimekunywa supu chapati 3, nikaongeza na chai na maji ya kunywa. Maana yake hii nchi ni nzuri. Nchi ikivurugika, hata hiyo supu utakuwa huioni. Mungu akubariki Sheikh Mwaipopo, Mungu awabariki wachungaji, Mungu akubariki Sheikh Kada, umezungumza maneno mazito. Mimi sina maneno, tumemaliza. Tunataka tuendelee kunywa supu, tuendelee kuwa na amani yetu. Asanteni sana.
Asante, asante, asante.